Tuangalie kwa nini magaidi wa Kiarabu huwa hawawateki raia kutoka Urusi. Majasusi wa KGB wa Urusi walivyowafanya magaidi wa Hezbollah waliowateka diplomats wao wanne. Picha za video zilizokuwa zikionyesha jinsi wanahabari wa Kimarekani Bwana James Foley pamoja na Steven Sotloff wakikatwa vichwa na magaidi wa ISIS wananikumbusha stori moja ambayo ilitokea nchini Lebanoni mwaka 1985. Mnamo mwezi wa 9 tarehe 30 mwaka 1985, kundi la watu wenye silaha lilifanikiwa kuwateka nyara wanadiplomasia wanne wa Urusi pamoja na wafanyakazi wa ubalozi wa Urusi nchini Lebanoni ambao kwa majina walifahamika Arkady Katikov, Valeriy Melnikov, Oleg Spirin pamoja na Nikolai Viriski. Waarabu hao waliwateka nyara katika mji mkuu wa Beiruti. Wakati wa tukio zima la utekaji nyara huo, nje kabisa ya majengo ya ubalozi huo, Bwana Katikov alijeruhiwa sehemu ya mguu wake wa kushoto. Watekaji nyara hao walijiita Jeshi la Khalid al-Walidi pamoja na Islamic Liberation Organization ILO. Kulingana na taarifa za idara ya ujasusi wa nje ya Urusi, Kanali Yuri Pefilevi, ambaye kwa wakati huo ndiye aliyekuwa shushushu mkazi, yani resident spy ama station chief wa KGB nchini Lebanon. Tukio zima la utekaji nyara lililopangwa na kuratibiwa na jasusi katili sana wa magaidi wa Hezbollah Bwana Imad Mughniyeh, kama kujibu mapigo ya wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali ya Syria katika mji wa Tripoli ulioko humo nchini Lebanon. Baada ya kuchukua mateka, magaidi hao wa Kishia wakaitaka kwa nguvu zote serikali ya Urusi kuilazimisha Syria kuacha mara moja kufanya mashambulizi ya kijeshi na kufunga haraka sana ubalozi wake ulioko mjini Beiruti, yaani Warusi wafunge ubalozi wao mjini Beiruti, ili kudhihirisha ya kwamba hawakuwa na masihara katika kutaka matakwa yao yatekelezwe. Ndani ya siku mbili tu, gaidi mkuu Mughniyeh akamuua bila huruma mwanadiplomasia wa Urusi aliyekuwa amejeruhiwa Bwana Katikov kwa kummiminia risasi za kutosha kwa SMG na kisha kuutupa mwili wake kwenye dampo la takataka hapo mjini Beiruti. KGB Station Chief ambaye ni Bwana Yuri kisha akaamua kukutana na bwana mkubwa aliyefahamika kwa jina la Ayatollah Muhammad Fadlallah ambaye ni kiongozi wa kidini wa Washia waishio nchini Lebanoni, kisha akamwambia, taifa kubwa kamwe haliwezi kusubiri milele. Tutaacha kusubiri na kutazama na kuamua kuchukua hatua kali zitakazokuwa na madhara yasiyotabirika. Huu ulikuwa ni mkwara. Baada ya kuona Ayatollah Fadlallah bado yuko tu kimya, KGB Station Chief Bwana Yuri akazungumza kwa ukali sana safari hii akimwambia, hatuzungumzii tu kuhusu watu wa Beiruti, nazungumzia kuhusu miji ya Teheran na Qom ambayo ni miji mitakatifu wa Washia pamoja na makazi ya Ayatollah Khomeini ambayo haiko mbali na mpaka wa Urusi. Qom ipo karibu sana na Russia na makosa yanaweza kujitokeza na kombora linarushwa kwa bahati mbaya. Makosa ya kiufundi yanaweza kutokea kwa bahati mbaya sana, na tunaona Mungu aepushe jambo hili sana. Ayatollah Fadlallah ambaye alionekana anatetemeka sana kutokana na mkwara ule wa bosi wa KGB akajibu baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, na alijibu kwa kusema, nafikiri mambo yote haya yatakuwa sawa sawia. Baadaye mshauri wa karibu wa Ayatollah Fadlallah Bwana Hassan akamwambia KGB bosi ya kwamba hakuna mtu aliyewahi kuongea na kiongozi wetu mkuu wa dini kwa ukali wa namna hiyo. Kutumia mbinu ya kutishia kushambulia moja kati ya miji mitakatifu sana ya watu wa dhehebu la Shia ilikuwa ni moja tu kati ya mikakati lukuki ya Urusi katika kuwakomboa wanadiplomasia wake. Ila baada ya ukimya kuzidi kasi, KGB wakaamua kutoa somo la milele kwa magaidi wote wa Kiarabu pale Mashariki ya Kati. Wanaume wa KGB walifanya ushenzi huu ambao mpaka leo unaogopwa sana na Waarabu, hata ambao pia wanajiita magaidi. KGB walimteka mtu aliyejua fika alikuwa ni ndugu wa karibu sana na kiongozi mashuhuri wa Hezbollah. Walimkata vipande vipande vya nyama kisha wakaweka nyama zile kwenye mfuko na kisha kuvituma kwa kiongozi wa juu wa Hezbollah.
Siku iliyofuata KGB wakakamata ndugu mwingine wa karibu sana wa kiongozi wa Hezbollah, wakamfumua ubongo wake kwa risasi, kisha wakaweka kwenye kiroba, halafu wakapeleka mwili wake na ubongo huo kwa viongozi wa magaidi hao. Kama hilo halitoshi, kuonesha ya kwamba wako serious sana na kazi zao, wababe wa KGB wakawaambia viongozi wa Hezbollah wanajua ya kwamba tunajua walipo ndugu zenu wa karibu kabisa, na kwamba wategemee vifurushi zaidi vya maiti ndani ya mifuko ya viroba kama wanadiplomasia hao watatu hawatawaachia huru. Baada ya kuonekana sasa wameguswa pabaya pasipogusika, viongozi wa Hezbollah wakachukua gari mpya na za kisasa kabisa aina ya BMW zinazokimbia kwa kasi kubwa sana, wakawabeba wanadiplomasia wale waliobaki hai, kisha wakawapeleka katika ubalozi wa Urusi mjini Beiruti. Kisha hapo wakawapa na pesa za matumizi na kuwatakia safari njema. Tangia siku hiyo hakuna mwanadiplomasia wala raia wa Urusi aliyewahi kutekwa nchini Lebanoni. Hivi ndivyo KGB ilivyokuwa ikifanya kazi, walikuwa hawaongei mara mbili mbili.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki.
Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.